Maisha yangu baada ya kifo sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo wote watano pamoja na yule askari tulikuwa ndani ya shimo na mwenzetu mmoja alikuwa ameshika vikombe pale mezani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Wote tulikaa kimya kwa muda huku tukiwa tunaangaliana kwa mshangao sana. Jamaa yetu alikuwa ameshika kile kikombe, alikuwa amebaki kutuangalia sisi na sisi tulikuwa tunamwangalia tu yeye. Basi ikawa ni mwendo wa kuangaliana tu. Tulitulia tuli kama maji kwenye mtungi huku tukiwa makini sana. Ghafla tulianza kusikia sauti ya kitu kikifoka bila kujua ni kitu gani na kilikuwa kinatokea wapi. Na tulikuwa tunajua kabisa kilikuwa ni kitu gani. Shh, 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 shh. Kuweni makini sana. Kuna hali hatari sana inanukia waungwana, alitutahadharisha mwenzetu aliyekuwa akashika silaha. Lakini kabla hatujakaa sawa, tukashuhudia yule mwenzetu kiherehere wa kushika vikombe kizaza kikimpata pale pale. Alichomwa na kitu kama mkia wenye rangi nyekundu kifuani huku damu zikirukaruka hewani. Red Devil, alisikika yule askari akizungumza kwa sauti ya chini huku akiwa anayatoa macho yake akiwa anashangaa shangaa ile tukio. Nilishwa nguvu kabisa. Nilijikuta niko nakaa chini kwa uchovu bila matumaini, lakini nikajikuta napata nguvu upya nilipomwona yule shetani mwenye rangi nyekundu ambaye walimuita kama Red Devil. Nilijikusanya pale ambapo nilikuwa nimekaa mpaka nyuma ya ukuta mdogo nikichungulia ili nipate kuangalia kitakachojiri. Nilitulia kwa muda katika ule ukuta. Nilikuwa natafakari tu tunatokaje katika ile himaya ya yule shetani mwekundu. Nikiwa bado nawaza huko nikiwa nachungulia kinachojiri kwenye ule ukumbi, nilijikuta nikiwa nayatoa macho pale nilipokuwa nimeona yule mwenzetu akinyonywa damu na yule shetani mwekundu, na tena alikuwa anatobolewa kichwani usawa wa utosi hadi alipoanza kubadilika rangi na kuwa mweusi mithili ya mtu aliyepigwa na shoti ya umeme au aliyeungua na moto. Nilikuwa natoa macho tu. Nikarudisha kichwa changu huko nilikuwa namwangalia yule askari aliyekuwa amejificha pembeni yangu kwenye ukuta wa pili, umbali wa hatua kama 5 kutokea pale ambapo nilikuwa nimejificha mimi. Alininyoshia kidole huko akiwa ananipa ishara ambayo sikuelewa kabisa, na ndipo nilipoanza kunong'ona. Nilianza kunong'ona kumuuliza alikuwa anamaanisha kitu gani. Nini? Nilizungumza vile kwa nilikuwa nayatoa macho kumwangalia yule askari, lakini akanizuia nisizungumze. Shh, shh, shh. Alikuwa ananizuia nisizungumze kwa ishara ya kuweka kidole chake mdomoni. Akarudia tena na kunionyeshia kidole upande wa pili wa ukumbi, na yeye akarudi spidi kwenye ukuta. Nilipotua jicho upande wa pili nilipokuwa nimeelekezwa na yule askari, nilikutana na chumba kidogo kilichokuwa kina mwanga wa jua. Pale pale nikagundua kwamba kulikuwa na njia inayoweza kututoa katika janga la Lady Devil, lakini shida utapitaje mpaka ufika pale bila kuonekana na yule shetani mwekundu? Ndio ilikuwa ni shida hiyo. Taratibu yule shetani mwekundu alianza kusogea eneo ambalo tulikuwepo sisi, huku akiwa anakagua kila kona ya ukuta. Alipita taratibu mpaka alipofika karibu na eneo ambalo nilikuwa nimejificha mimi, lakini kwa upande wangu sikuweza kabisa kumuona, maana alikuwa anatokea upande wa nyuma. Kwa hivyo nilikuwa nikielekezwa na yule askari, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anamuona vizuri. Alinipa ishara kwamba tayari yule shetani alikuwa amenifikia pale ambapo nilikuwepo. Nilijawa na hofu sana huko nikiwa nabana pumzi ili asiweze kusikia hata pumzi zangu. Nikajikuta natamani nizuie hadi moyo usidunde, kwa sababu kwa jinsi tulivyokuwa tumetulia, ukisikiliza kwa makini unaweza ukasikia hadi mapigo ya moyo. Ile nachungulia tu, ghafla nikakutana na mkono wa yule shetani mwekundu akiwa anajisogeza ili apate kuchungulia nilipo. Pale pale nikabonyea chini na kupita huko nikiwa natambaa katikati ya miguu yake, na kisha nikatokea nyuma yake. Lakini ghafla akanistukia kwa kuvuta harufu sambamba na sauti za minyato ya nyayo zangu. Aligeuka kwa kasi ya ajabu kwa akiwa anarusha mkia wake wenye ncha kali kuelekea mahali nilipokuwa nimesimama, lakini nikawahi kuona na kulala chini karibu na ile meza yenye vikombe. Moja kwa moja ule mkia ulienda kupiga kikombe kimojawapo na kisha kikarushwa hewani huku kikiwa kinamwaga damu zilizokuwa zimehifadhiwa ndani yake.
Nilikurupuka tena pale chini kwa haraka haraka huku nikiwa nakwepa ule mkia uliporudi kwa kasi ya ajabu, na ukapiga mguu mmoja wa meza uliofanya ile meza ikae tenge na baadhi ya vikombe vilivyobakia visereke upande mmoja, na hiyo ilisababisha kelele katika lile pango. Kitimtim kilianza ndani ya pango lile. Ilikuwa na mara baada ya kutokea mwenzetu aliyekuwa na silaha aliyokuwa amempokonya yule askari wa jeshi la wachawi, na akamshambulia yule shetani kwa mishale isiyokuwa na idadi. Shetani alipiga sana kelele huku akiwa anarusha mkia wake na kumkuta yule mwenzetu aliyekuwa na silaha, na kisha akamtoboa kwenye ubavu na kumrusha ukutani kwa hasira. Alikuwa anapigana naye. Kabla sijatafakari ni kitu gani cha kufanya, nikajikuta na uwahi ule upinde na ile mishale aliyokuwa ameiangusha yule mwenzangu aliyeshambuliwa na yule shetani mwekundu. Niliitoa ile silaha na kisha nikaivuta mishale miwili na kuipaki kwenye upinde kwa pamoja, huku nikiwa natafuta shabaha nzuri ili nipate kumteketeza yule shetani mwekundu. Nikiwa bado najitengeneza kutafuta shabaha, nikajikuta napigwa na mtama na yule shetani mwekundu kwa kutumia mkia wake. Nilianguka mpaka juu ya ile meza na kuimaliza kabisa, huku vile vikombe vikiruka juu na kunimwagia zile damu katika mwili wangu. Nilikurupuka huku nikiwa nahangaika kusimama, kwa sababu ile damu ikanifanya niwe nateleza kwenye ile mbao. Wakati nilikuwa nahangaika kusimama, nikajikuta nateleza tena kwa kuseleleka kuelekea alipokuwa amesimama yule shetani, akiwa amemkamata yule mwenzangu aliyekuwa amemjeruhi mbavuni, akijiandaa kumtoboa utosi ili amnyonye damu. Lakini ghafla nilimpitia kwa kasi mguuni mwake na kumfanya stuke, akaangukia upande wa pili huku akiwa anamwachia yule mwenzangu. Alisimama kwa hasira na kuanza kutembelea miguu na mikono huku akiwa ananijia kwa kasi nilipokuwa nimeangukia mimi. Nilivuta ile mishale na kuachia kwa nguvu, ikaenda moja kwa moja kichwani mwake na ikampata barabara. Lakini cha ajabu alizidi kuja nilipokuwa nimelala mimi. Niliamua kusimama vizuri huku nikiwa naweka tena mishale mingine miwili na kukaa tayari kwa shambulizi lingine. Yule shetani mwekundu alikuwa anazidi kuja huku akiwa ameachama mdomo wake na kutanua mikono yake ya mbele. Katika moyo wangu nilikuwa na hofu kubwa sana, lakini nikaamua kujikaza kiume hadi aliponisogelea karibu yangu kabisa, na mimi nikawa tayari nishavuta kwa nguvu upinde wa mshale ili kusudi niachie pigo kali. Lakini alikuja kuanguka mbele yangu karibia kabisa na miguu yangu kama furushi la mkaa. Nilisimama. Bado nilikuwa nimevuta upinde wangu nikiwa natetemeka kwa hofu na hasira sana. Wenzangu walijitokeza walipokuwa wamejificha na kuja kunishusha jazba. Kashakufa huyu. Kashakufa tayari, mmoja wao aliniambia huku akiwa ananishika mkono kunitaka nishushe silaha chini. Na mimi taratibu nikashusha mikono yangu chini huku nikiwa namwangalia yule shetani mwekundu aliyefika karibu yangu. Nilikuwa namtazama tu. Hatuna cha kushangaa kabisa hapa. Tutafute njia ya kutoka humo kaburini, yule askari alitukumbusha huku akiwa anaelekea kwenye kile chumba tulichokuwa tumekiona mwanzo kwamba kina mwanga. Niliamua kuungana naye haraka haraka, nikamfuata huku wenzetu pia wakija nyuma yetu mpaka kwenye kile chumba. Tukajikuta tu tumesimama tusijue tunafunguaje ule mlango wa kutokea upande wa pili ulipokuwa unaonekana mwanga wa jua. Tulikuwa hata hatujui. Nilimkabidhi ule upinde na mishale yake yule askari, na kisha nikakamata chuma kimoja kilichokuwepo pembeni ya mlango, nikaanza kukivuta kuelekezea chini, lakini nilishindwa kwa sababu kilikuwa kinahitaji nguvu sana. Kuona vile ikabidi wengine wanisaidie, huku mmoja akiwa anaendelea kumwangalia yule mwenzetu aliyotobolewa na yule shetani mwekundu bavuni. Tulijitutumua takriban wanaume watatu tukivuta kile chuma, lakini tulishindwa. Kilikuwa ni kigumu sana kutoka. Jamani, hivi walijengea nini mpaka sisi tushindwe kuvuta hiki chuma? Mmoja wetu alijikuta anaropoka huku akiwa anashika kiuno chake. Hatukuchoka, ikatubidi tujaribu tena, lakini bado tulishindwa. Jamani, tukazane, tukazane jamani, niliwasihi wenzangu walioanza kuonekana wamechoka, lakini ghafla tulisikia sauti ya kufoka kuashiria kwamba yule kiumbe amefufuka, na ndipo askari akachungulia. Alichungulia kuona kile kiumbe kweli kilikuwa kimefufuka au la. Jamani, kiumbe kingine hicho, alizungumza kwa sauti ya chini kwa akiwa anatugeukia tuliokuwa tunahangaika na kile chuma. Tulijikuta tunaangaliana bila kuzungumza, na kisha kwa pamoja tukajikuta tunakivamia kile chuma haraka haraka, na kwa nguvu za ajabu tukafanikiwa kukishusha chini, na bila kutarajia mlango ulifunguka, na huko nako shetani mwekundu akawa kashasogea tulipokuwepo. Twendeni, twendeni ndani, Nilizungumza kwa sauti kali huku nikiwa na usukuma wenzangu na kumsaidia yule mwenzetu aliyejeruhiwa asimame huku akiwa anavuja damu nyingi kwenye jeraha lake. Nikiwa nahangaika kumsaidia mwenzetu ili aweze kusimama, ghafla yule shetani mwekundu akawa kashatufikia, na tena alikuwa na hasira kubwa sana kutokana na kifo cha mwenzake. Nilimsukuma yule mwenzangu ndani ya upande wa pili, nikabaki nahangaika na yule shetani mwekundu ili asiweze kupita tulipokuwa tunapita. Nilichukua mshale mmoja nikamchoma nao jichoni huku bado akiwa anaendelea kuhangaika kunishika, maana kwenye kile chumba hakuweza kabisa kuingia kutokana na udogo wa chumba kile. Nilifanikiwa kumdhibiti na kisha na mimi nikapenya katika ule mlango uliokuwa unaanza kujifunga. Tulipofika upande wa pili mlango ukajifunga na nikaanguka kwa wenzangu waliokuwa wananisubiria kwa hamu ili tuendelee na safari yetu kuelekea nje ya pango lile. Haraka haraka tukaanza kufuata ule mwanga wa jua ulipokuwa unatokea. Tuwahi kwenye ule upenyo, yule askari alizungumza huku akiwa anakimbia kuelekea kwenye ule upenyo unaopitisha mwanga wa jua. Nikiwa nakimbia huko nikiwa na mwenzangu ambaye alikuwa yuko katika hali mbaya hadi tulipofika karibia na ule mwanga wa jua, lakini tukajikuta tunafunga breki kali na kurudi nyuma taratibu na kisha kutulia kwenye kona. Yakuna nafuata kidogo, askari alizungumza huku akiwa anakaa chini kwa uchovu. Kwani kuna kitu gani huko? Niliwauliza wenzangu huku nikiwa nampumzisha mwenzangu akae chini, na kisha nikaenda kuchungulia mwenyewe kule kuna kitu gani, lakini nikarudi huko nikiwa nimechoka ghafla. Niliishiwa nguvu mara baada ya kumkuta yule shetani mwekundu amelala, na hakuwa mwenyewe. Walikuwa wamelala takribani 6. Alafu mbaya zaidi walikuwa wamelala katikati ya njia tuliyokuwa tunataka kupita ili tutoke nje ya pango lile, mahali walipokuwa wamelala wale mashetani. Kwa mbele kidogo ndipo ilipoonekana njia ya kutokea, maana tuliiona ile michanga mekundu ikiwa inapeperuka kule jangwani. Tuliangaliana kwa muda kwenye ile kona tusipate kabisa jibu, na ndipo mwenzetu aliyejeruhiwa alipochungulia kwa muda na kurudi, na kisha katuambia, hapa mbona tunatoka salama kabisa, lakini ninachowaomba wote tutoe uoga kwanza na kisha tupita pale walipolala wale majamaa. Alizungumza kwa akiwa anajiamini, lakini kila mtu aliingiwa na uoga mkubwa sana. Kila mtu alikuwa anajiuliza mara mbili mbili kwamba tunapitaje katikati ya vile viumbe hatari. Kila mtu alikuwa anajiuliza. Naomba mniamini mimi, tutapita pale pale na hakuna hata mwenzetu mmoja atakayepata na matatizo, alizidi kusisitiza vile yule mwenzetu. Asa pale tunapitaje? Tunapitaje pale? Nilimuuliza huko niko namsogelea alipokuwa amesimama. Kwanza si tu kupita pale, je, hata yeye mwenyewe atapitaje pale na hali aliyokuwa nayo? Tutakesha pale. Yule askari alizungumza kwa akiwa anamwangalia mtu wa wazo. Sasa mna maana kwamba mmekata tamaa na mko radhi kabisa tupoteze maisha yetu wote ndani ya hili pango? Alituuliza vile, na kila mmoja aliinamisha kichwa chini. Kuhusu mimi naomba msijali kabisa, niko vizuri na ninawaahidi nitapita pale, alizungumza vile huku akiwa na tabasamu, na ndipo kila mmoja akapata nguvu na tukaanza kupiga hatua huku tukiwa makini sana. Tangulieni mbele, yule mtu wa wazo akatusisitiza kwamba tutangulie, yeye akabaki nyuma. Sasa utatembeaje bila msaada? Nilimuuliza huku nikiwa namshikilia bega. Mimi niko sawa sawa, hata usijali. Wewe tangulia mbele, naomba mimi niwe wa mwisho. Usijali kabisa kuhusu mimi. Nilimwacha ndio, lakini bado nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana katika moyo wangu juu yake. Tukaendelea kupiga hatua tukielekea mahali walipokuwa wamelala wale viumbe. Bila kupoteza muda tuliwafikia, na moyoni kila mmoja akajawa na hofu sana kwamba endapo ikitokea wale viumbe wakiamka ghafla, basi maisha yetu yangeisha pale pale. Shh, shh, shh. Taratibu, niliwasitiza wenzangu waliokuwa mbele yangu. Taratibu tukaanza kuwapita mmoja baada ya mwingine hadi tulipombakiza mmoja, na mwenzetu wa kwanza akatoka, wa pili pia akatoka, wa tatu, mpaka ilipofika zamu yangu nikatoka. Lakini ilipofika zamu ya yule mwenzetu aliyekuwa amejeruhiwa hakutoka. Akawahi chuma kilichokuwepo karibu na ule mlango na kutokea katika ule mlango wa kutokea, na kisha akafyatua na mlango ukaanza kushuka. Mara ghafla wale mashetani wakaamka na kuanza kumgombania. Hakuna chochote tulichokisikia pale zaidi ya kutuambia kwamba tukimbie. Tulishuhudia akigombaniwa na vile viumbe mpaka mlango ulipojifunga wote. Hatukutaka kupoteza muda, tukaanza safari ya kutafuta uelekeo ulipo ili turudi kwenye msafara wetu. Tulipofika nje ya lile pango, Ikabidi yule askari awe kiongozi wetu, maana kidogo alikuwa na uzoefu wa lile jangwa la mchanga mwekundu. Tulitembea umbali mrefu sana huku tukiwa tunaacha lile pango likionekana kwa mbali, hadi tulipofikia mlima mrefu uliokuwa unapatikana katika lile jangwa, na kisha tukaupanda hadi kileleni na kupumzika. Tulipokuwa kule kileleni, kwa upande wa pili tuliuona msitu mbele yetu kidogo, ukatupa imani kubwa ya kuokoa maisha yetu na angalau kupata chochote kitu, kwa sababu njaa pamoja na kiu vilianza kutuandama sana. Da. Yani haya maisha ya huko hayafai kabisa hata kuigizia filamu, maana ni balaa. Nilijikuta niko nazungumza vile kwa sauti. Unawaza filamu huku? Yani zile filamu tulizokuwa tunaziangalia kule na sisi ndo tunaziishi huku. Mwenzangu akanijibu kwa akiwa anakaa kwenye jiwe. Tulipoona kwamba tumepumzika kwa muda mrefu, tuliamua tuendelee na safari yetu kuelekea kwenye ule msitu uliokuwa unaonekana mbele yetu. Tulitembea mpaka kiza kilipoingia na ndipo tukaufikia ule msitu huku tukiwa hoi sana. Tulianza kupokelewa na sauti za ajabu ajabu, na hatukuweza hata kufahamu vizuri zilikuwa ni sauti za viumbe gani, maana zilikuwa ni sauti za kutisha sana katika masikio yetu. Msiogope, hizi ni sauti za kawaida tu. Yule askari akatutoa hofu kwa akiwa anaanza kulisongesha jeshi kuingia msituni. Tulitembea sana na kiza bila hata kupata msaada, huku tukiwa hoi kwa njaa, na ndipo kizaazaa kilipoanza ndani ya msitu ule. Mwenzetu mmoja tulimsikia akipiga kelele na kupotelea hewani, huku tusijue kabisa amebebwa na kitu gani. Wazee wa msituni hao wameanza kazi yao. Yule askari akatunongoneza huku akiwa analala chini bila kupoteza muda, na sisi katubidi tulale chini vile vile. Wazee wa msituni. Wazee wa msituni ndo akina nani? Nilimuuliza swali huku nikiwa namsogelea alipokuwa amelala yeye. Ndo wamiliki wa hii misitu pamoja na ulimwengu. Na usiku kama huu huwaga wanachukua watu na kuwatolea kafara. Kabla hata hajamaliza kuzungumza, tukasikia sauti ya mwenzetu mwingine akilalamika na kupotelea tena hewani. Kile kitendo kilizidi kutuogopesha na tukajua fika kwamba hakuna atakayetoka katika ule msitu akiwa salama. Sasa kama ndo hivyo, kwa nini umetuleta kwenye huu msitu? Nilimuuliza huku nikiwa namtolea macho. Tulipojiangalia vizuri, tulijikuta tumebaki watu watatu tu, na mwenzetu watatu alikuwa ameshakata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi. Nilimkamata yule mwenzetu aliyekuwa amekata tamaa kabisa huku akiwa analia, na kisha nikaanza kumfariji. Usilie, amini kwamba tutatoka tukiwa hai katika eneo hili. Nilizungumza vile huku nikiwa namkumbatia. Unaitwa nani? Nilimuuliza huku nikiwa bado nimemkumbatia vile vile. Naitwa James, akanijibu kwa sauti yenye kwikwi, lakini jina lake likanikumbusha jina la mtoto wangu wa kiume niliyekuwa nimemwacha duniani. Basi nilimkumbatia muda wote, lakini ghafla yule askari na yeye akabebwa kama wenzetu walivyobebwa. Ndipo tuliposhtuka na kuanza kutetemeka huku tukiwa tumekumbatiana kwa hofu. Kiukweli lile jambo likanitia hofu hadi mimi, lakini ikanibidi nijikaze, na sivyo wote tungeonekana kwamba ni waoga. Tulitulia kwa muda tukiwa tunasubiria zamu yetu na sisi ili tubebwe kwa pamoja. Tuliendelea kushikana kwa muda mrefu kwa sauti za ajabu zikiendelea kulindima, na tena safari hizi zilizidi mpaka tukahisi tushafikiwa tulipo. Lakini baada ya miungurumo ya muda mrefu na mikwaruzo ya kutisha, tukasikia kama watu wakitoa misonyo mikali huku wakiwa wanaelekea hewani. Tuliendelea kukumbatiana mpaka jua lilipoanza kuchomoza. Ndipo taratibu nilipofumbua macho na kukutana na miili ya wenzetu ikining'inia juu ya miti. Tena ilikuwa imetolewa vitu vyote tumboni huku ikiwa inavuja tu damu. Niliogopa sana mara baada ya kuona vile. Nilikurupuka pale ambapo nilikuwa nimekumbatiana na James, naye akakurupuka pia kutoka usingizini. Vipi? Kuna nini? Akaniuliza huku akiwa ananiangalia nilipokuwa nimesimama. Angalia juu. Nilizungumza vile huku nikiwa namuonyesha kwa kidole. Alipotupia macho yake hewani, hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Ikambidi akae chini na kuanza kulia kwa uoga. Usilie James, hatuna muda wa kuendelea kukaa hapa, inatubidi tujikaze tutoke hapa. Nilimpa moyo huku nikiwa nampiga piga mgongoni. Sasa tunaelekea wapi? Au turudi kule tulikotoka? Akaniuliza huku akiwa ananiangalia huku akiwa anafuta machozi. Hapana, inatubidi tusonge mbele. Yaani Tunaendelea tena na safari. Inatubidi tufanye hivyo, na sivyo tutafanywa kafara tukirudi nyuma. Alinielewa na kisha tukasimama na kusonga mbele, lakini bado tulikuwa tumejawa na hofu kubwa sana katika mioyo yetu. Safari ilikuwa na ngumu sana, ikatubidi tule matunda yaliyokuwa yametapakaa katika ule msitu na kidogo ikatusaidia kujikimu na njaa. Hatimaye tukafanikiwa kumaliza ule msitu na kukutana na mji ambao ulikuwa kimya na nyumba za hapa na pale, na hakukuwa na dalili zozote za kuishi watu. Kuna watu kweli wanaishi hapa? James akaniuliza huku akiwa anashangaa nyumba moja iliyokuwepo mbele yetu. Sidhani kama kuna watu wanaishi katika huu mji. Nilizungumza vile nilikuwa nakamata fimbo moja iliyokuwa imesimama mbele yangu. Hiki ni nini? Niliendelea kuichunguza fimbo ile huku nikiwa nainusa. Inaelekea kwamba kuna watu wametoka katika mji huu muda sio mrefu. Lakini ile namalizia tu kusema vile, tukajikuta tumezungukwa na watu wasiojulikana, lakini walikuwa wako uchi wa mnyama na hakuna hata mmoja aliyekuwa anajali kwa ile hali waliokuwa nayo. Walituzunguka huku wakiwa wameshika mikuki mikononi. Walitukamata na kisha wakaanza kutupeleka mahali tusipopajua kabisa, na tena walikuwa wanaimba nyimbo tusizokuwa tunazijua. Wanatupeleka wapi hao watu? James akaniuliza kwa sauti ya chini. Hata mwenyewe sijui. Nikamjibu huku niko naendelea kusonga mbele tu. Tulibebwa juu juu na wale watu wa ule mji hadi kwenye nyumba moja iliyokuwa imechakachaka, na kisha tukatupiwa kwenye chumba maalum kilichokuwa na milango yenye nondo. Yaani ni shida juu ya shida. Hivi tumemkosea nini Mungu wetu sisi? James akaanza kulalamika huku akiwa ameegemea nondo zilizochakaa kwenye mlango wa kile chumba. Haupaswi kulalamika hivyo, kwa sababu kila jambo lina makusudio yake. Nilimtuliza huku nikiwa namshika mabegani. Hivi ni kipi ambacho kinakupatia imani hiyo Stani? We huone kabisa haya yote ambayo yanatukuta. Tumewapoteza wenzetu wangapi? Aliuliza vile huku akiwa anakaa chini na kuendelea kulia. Alikuwa analia tu. Sikuwa na cha kumwambia zaidi ya kumwangalia tu huku nikiwa natafakari tunatoka vipi katika eneo lile, kwa sababu nilikuwa nahisi harufu kali ya damu maeneo yale. Na kabla sijakaa vizuri, nilianza kusikia kelele za miruzi na vigeregere kwa mbali. Ni kitu gani hicho? James akaniuliza huku akiwa anakurupuka pale alipokuwa amekaa na kuanza kuchungulia nje kupitia mlango. Hata sijui ni akina nani. Nilimjibu huku nikiwa najisogeza na mimi karibia na mlango ili nipate kuona kinachojiri. Alafu anakuja huku huku. Si unazisikia hizo sauti zinavyozidi kuwa karibu? James akaniuliza huku akiwa ananiangalia usoni. Ndipo nilipogundua kwamba alikuwa amejawa na hofu kubwa katika macho yake. Usijali rafiki yangu, hakuna kibaya chochote kitakachotokea. Nilizungumza vile huku nikiwa namkumbatia, lakini moyoni nilikuwa nikijua fika kwamba hakuna amani, ni kifo tu kilichokuwa kinafuata pale. Tukiwa bado tumekumbatiana, mara tukaanza kuona makundi kwa makundi ya wale watu wasiovaa nguo wakiingia kwenye ile nyumba chakavu, ambapo ndimo sisi pia tulimokuwemo. Stanis, nilikwambia kwamba hatuwezi kutoka hapa. Rafiki yangu alizungumza vile huku akiwa analia kwa hofu. Mwili wake ulikuwa unatetemeka kupita maelezo. Usijali James, kila kitu kitakuwa sawa. Wakati namaliza kuzungumza vile, mara akaja mmoja wao na kisha akatufungulia mlango. Tulitolewa huku tukiwa tunasukuma katikati ya wale jamaa. Wanataka kutufanya kitu gani hawa Stani? Rafiki yangu akaniuliza huku akiwa anatetemeka na kuniangalia usoni mpaka akawa anatia huruma. Sikuweza kumjibu. Nikajikuta tu natokwa na machozi mara baada ya kuona minyororo iliyokuwa ikining'inia hewani huku ikiwa imetapakaa damu. Nilipotupa jicho kushoto, nilikutana na nondo zilizokuwa zimechongoka pamoja na vitu kama visu, na vyenyewe pia vilikuwa vimechafukwa na damu. Tuliposimamishwa mbele yao, ghafla nikaona watu watano wakisogelea huku wameshika zile nondo zilizokuwa zimetapakaa damu. Wengine walikuwa wanavuta chombo kikubwa kilichokuwepo pale mithili ya beseni, nacho kilikuwa kimejaa damu vile vile. Stani, James alianza kuweweseka huku akiwa anageuka geuka kila kuona akitafuta msaada. Tulia, acha papara, hakuna kibaya ambacho kinaenda kututokea. Nilimtuliza huku nikiwa namshika mkono, lakini haikuzaa matunda. Wale jamaa watano walikuja hadi mbele yetu tuliposimama, Wakaanza kututishia kutuchoma na zile nondo. Nilitulia nikiwa nawaangalia na kuwasoma katika macho yao, na ndipo niligundua kwamba hawakuwa wanamaanisha kwa kile ambacho walikuwa wanatufanyia, bali kuna kitu walikuwa wanatupima tu. Wakati wakiwa wanaendelea kutufanyia vile, ndugu yangu James alikuwa anapiga kelele za vilio, tena alikuwa anatetemeka huku wale watu wakiwa wanacheka sana. Baada ya kumaliza kutufanyia kile kitendo, ndipo akamkamata James. Stani, nisaidie. Naomba nisaidie Stani. Wanataka kunifanya kitu gani hawa watu? Alikuwa analalamika sana huku akiwa ananiangalia kwa kutia huruma, lakini alishindwa kujinasua mikononi mwa wale watu kwa sababu walimkamata vilivyo, na hata mimi nilipokuwa nahitaji kwenda kumsaidia pia nikajikuta nikikamatwa kila upande. Stani, naomba nisaidie Stani, naomba nisaidie, wanataka kuniua hawa watu. James aliendelea kupiga kelele kwa ananichanganya sana. Alikuwa anatoa sauti za kilio huku akiwa anajirusha huku na kule, lakini juhudi zake hazikuzaa matunda mpaka walipomfikisha kwenye kile chombo kilichokuwa kimejaa damu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.